Huenda ikaenda kuwaumiza mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia huenda mashabiki wa klabu ya Simba wakafurahia. Ni baada ya siku chache zilizopita kuzagaa taarifa kwamba mchezaji Fiston Kalala Mayele tayari amepokea ofa kunako klabu ya RS Berkane ya huko nchini Morocco, na ilielezwa kuwa Fiston Mayele aliweza kukubali ofa nzuri ambayo waliitoa klabu ya RS Berkane. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Yanga, wao pia hawakuwa tayari kuweza kugoma ofa ambayo ilitolewa na RS Berkane. Taarifa iliyopo ni kwamba klabu ya Yanga tayari imekubaliana kila kitu na klabu ya RS Berkane kuhusiana na mshambuliaji Fiston Kalala Mayele. Si mara ya kwanza kwa upande wa klabu ya Yanga kuwauzia wachezaji RS Berkane. Tunakumbuka tu Yosile Kisinda alitua hapo. Lakini je, kwa upande wa Mayele kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, Yanga watakosa vitu gani? Haja ile ya kutetema tena haitakuwepo. Siku ya hii leo Fiston Kalala Mayele amewaaga baadhi ya wachezaji wa Yanga kisiri, yani kwa kuwatumia ujumbe, lakini pia baadhi ameweza kuonana nao na kueleza kwamba mwisho wa msimu huu hatakuwa sehemu ya kikosi ndani ya klabu hiyo. Ni kwamba Fiston Kalala Mayele anafahamu kile ambacho kinaendelea baina ya uongozi wa klabu ya Yanga kukubali ofa ndani ya klabu ya Berkane, lakini pia wakati huo Berkane wakiwa wamezungumza na Yanga, baadhi ya viongozi wa Yanga wamekuwa tayari kukubali ofa hiyo, na Mayele tayari alipewa taarifa juu ya hilo, na yeye mwenyewe pia aliweza kukubali kwamba haina shida, kwani yeye mpira ni kama kazi, popote anacheza na mshahara ambao amemwandalia RS Berkane ni mshahara mkubwa. Sasa kwa upande wa Fiston Kalala Mayele ameweza kuonana na baadhi ya wachezaji wengine wakiwa kambi ya taifa ya Tanzania. Ameweza pia kuzungumza nao akiwaaga kwamba mwisho wa msimu huu utakuwa mwisho. Na tunakumbuka kwa upande wa Heritier Makambo alikuwa ni mchezaji ambaye ni muhimu kwenye kikosi cha Yanga. Wana Yanga hawakutamani kabisa kuona Heritier Makambo anaondoka ndani ya klabu hiyo, lakini baadaye akauzwa kunako klabu ya Horoya. Hii yote ni kutokana na fedha ambazo zimekuwa zinatolewa. Mpira ni biashara. Mpira ni sehemu ambayo inahitaji kuwa na fedha. Wale ambao wana kisu kikali basi ni lazima tu watakuwa na wachezaji ambao wenye ubora wa hali ya juu. RS Berkane kupitia kocha Ibenge aliweza kueleza kwamba ana matatizo eneo la ushambuliaji, hivyo anamtazama Fiston Mayele ambaye amekuwa bora zaidi ya misimu mitatu mfululizo, hivyo anaamini kwamba atakwenda kunufaika naye. Mayele amewaaga wachezaji wa Yanga, amewaaga pia baadhi ya mashabiki ambao ni wakaribu zaidi ambao amekuwa akizungumza nao. Kwa upande wako, Mayele tayari ameaga ndani ya klabu ya Yanga, ya maana kwamba ni muda wowote deal itakuwa ni done kwa upande wa klabu ya RS Berkane. Nafahamu tarehe 30 mwezi huu kila klabu inabidi ipeleke majina ya wachezaji wao. Je, kwa upande wa Yanga watamleta mshambuliaji gani wa haraka? Na wanamtazama Gabadinho Mhango kutoka nchini Malawi. Hebu tusubiri nini ambacho kitatokea. Ila kwa upande wa Mayele, yeye ameaga kwa baadhi ya mashabiki, lakini pia kwa baadhi ya wachezaji wa klabu hiyo. Kwa upande wako pia unalipi la kuzungumza juu ya hili? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za